Uko live kwenye Amplifier Clouds FM, Frida Amani, Millard Ayo, ni time ya ukurasa wa kwanza, so Vido Vidox yuko hapa.
Yeah.
Maisha tunakimbizana nayo, kama na wewe unayakimbiza hapo ndipo ambapo umepata tatizo. Yaani mwende mdogo mdogo.
Noma.
Ukiamua tu kuyakimbiza na kukimbia, utakimbia wewe. Hey, mileage zinakatwa anyway.
Noma.
Mbio sisi tutaendelea nazo tu kwa sababu hakuna namna.
Right now ni time ya page number 1 na Vidonga yuko hapa, Vido Vidox, Victor Kileo.
Ndio.
Ewa.
Mkikutana naye huko mjue ni yeye. Uenda guest imeandikwa Victor Kileo ni Vido.
Kileo Guest House.
Ni Vido.
Ni Vido.
Kama mnawapa siri wanaonidai.
Hamna.
Na mtu akwambia mimi ni Victor bana, vipi wewe? Anyway, karibuni kwenye page 1.
Asante.
Page 1, Jumamosi nimeambia kulikuwa kuna taarifa, kulikuwa kuna tukio kubwa limetokea na ni tukio la kihistoria kwa sababu sidhani kama kuna stand up comedy Tanzania, sio sidhani, hakuna stand up comedy iliyo kukusanya watu 10,000 kwa mara moja.
Yeah.
Hakuna show ambayo ni tofauti na muziki kwa Tanzania ukifuatilia, either uwe muziki wa singeli, muziki wa nini ama mpira, ukitoa waweza kukusanya watu wengi vile pale Leaders.
Okay.
Yaani ukifuatilia kwenye tasnia hii ambayo tupo, shughuli ambayo imefanyika yenye kutoa burudani ambayo ni tofauti na muziki pamoja na mpira ikaweza kujaza vile watu 10,000, sidhani kwa miaka hivi karibuni,
Ile noma kabisa ile.
si ndio? Yaani hapo nikisema shughuli sijui za sarakasi, sijui labda maigizo nini, sidhani kama wameweza kufanya hivyo.
Ukitoa Fiesta ukiacha ukiweka pembeni.
Ambayo ni burudani ya wasanii sasa hivi.
Yeah.
Umeelewa? Na hawakuwa wamemfuata Mario? Hapana, waliwafuata wakina Ndaro, wakina nani wale, wakina Said Saidi, yaani wachekeshaji ndio walifuatwa ile siku.
Of course.
Yeah, that's really nice.
Mwandaaji na mwanzilishi wa hii platform ya Cheka Tu na hizi stand up comedy ambazo sasa hivi tumeona vijana wengi wanazifanya, Koi Mzungu ambaye tulikuwa naye wiki iliyopita katika zile siku zote mbili kwenye page 1 akiwa anatuelezea kuhusiana na tamasha hili na yale matarajio ambayo alikuwa anayatarajia.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Tunatamani tusikie feedback imekuwaje, Koi.
Niseme ni shukrani kubwa sana nazipeleka kwa Mungu, lakini na watu ambao wamekuwa bega kwa bega na sisi. Kwanza kabisa ni Clouds Media Group. Unajua wazo, mtu wa kwanza unayeshare naye ndo anaweza akakudiscourage usifanye au akakutia moyo mkaenda pamoja. Kwa mtu anayenunua wazo ni mtu ambaye wa kumheshimu sana, yani mtu ambaye unamwambia tu unachokiwaza, maono unayo ulionayo, alafu anasema mimi nakuamini twende. Kwa hiyo Clouds Media Group tunashukuru kwa sababu ya kununua wazo na kuliamini na kuanza safari hii pamoja na sisi. Lakini pia na makampuni yote ambayo yalikuja yakatuamini yakajoin nguvu na sisi, CRDB, Pizza Hut, Small Planet, makampuni yote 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 ambayo yametuamini yakajoin nguvu na sisi yakaweza kwenda na sisi kwenye ndoto hii ambayo ilikuwa inatakiwa iwe katika uhalisia. Kwa kweli shukrani kubwa sana, na pia ndio nilikuwa naendelea bado mashabiki ambao waliamini katika kile kitu ambacho tulikuwa nawaambia.
Sawa, mashabiki vipi?
Unajua kipindi hiki mvua zimenyesha nyesha, kwa watu wengi walikuwa na doubt na nini na nini, kwa mwisho wa siku bado wamekuwa very loyal na kununua tiketi pamoja na situation yote walikuwa wanaiona ya mvua na nini na nini na nini. Kwa sisi tuseme tunashukuru mashabiki, lakini pia tunashukuru kwa upendo mkubwa sana, na pia cha muhimu kingine kikubwa ni nafasi tuliyopewa na serikali. Serikali imetupa nafasi kubwa sana. Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alivyofika na watumishi wote wa serikali waliofika, naibu waziri ambaye tupo kwenye wizara hii ambao ni mlezi wetu Miss Mwinjuma. Kwa hiyo tunaamini serikali imetoa mchango mkubwa sana kwenye kutuamini kwenye kile ambacho tunakifanya mpaka imeona ni vyema ikafika na kushuhudia hii miaka 7 ya Cheka Tu. Kwa hiyo sisi ni mwanzo mwingine wa safari nyingine baada ya safari ya miaka 7 mpaka hapa tulipofikia. Tunaamini bado ni wadogo, tunahitaji kukua, tunahitaji kufanya vitu vikubwa zaidi ya hivi ambavyo tumefanya leo. Naamini hata hawa walio tusupport na kutusaidia hawataki kusema sasa hawa wamemaliza, wanatakiwa kusema hawa wameanza na safari ianzie hapa na kwenda mbele.
All the best tena.
Yeah.
Yani kiukweli congratulations kwa the whole team.
Umemsikia Koi eh? Mm.
Koi kwa kuwa na idea, unajua akaenda extra support ambayo ameipata wachekeshaji, it was nice. Yani you can tell kwamba ilikuwa ni jambo noma sana. Nilikuwa naangalia kuna mchekeshaji mmoja hivi, mdada yule mwembamba, I don't know what's her name, man.
Mm. Mm.
Nimekutana na clip zake nyingi sana TikTok za hii show hapa.
Mm.
Walikuwa tu wanamsifia. Sijui nitamtafuta jina. Umeshamjua mwembamba hivi
Yeah.
Hata nishamjua huyo.
kama yani ni platform ambayo sasa inatuletea watu wengine. Unajua kwenye industry tunazidi kuongezewa watu ambao watakufanya mambo makubwa.
Kabisa. Mm.
Unajua mtu mmoja akipata nafasi kama ambavyo leo hii huyo msichana ambavyo amepata nafasi, wale wakina Nasma wanawapa watu wengine, na kingine kizuri zaidi ni kwamba wanawekea pia confidence watu wengine.
Yeah.
Okay, so I can also do this.
Yeah.
Kwa tunakuwa tunao wengi kwenye comedy industry. That's a big deal.
Yeah.
Mm. Na ndio show ambao nafikiri watu ambao wako kwenye relationship wameona kama ni sehemu yao fulani vya kwenda kutulia.
Ah, okay.
Mm. Sijui kama alikuwa
Mbona unazungumza unamwangalia Frida?
yaani kama boyfriend wako alitoka na hukuwa na taarifa, unaweza kukuta alikuwa pale.
Kwa nini ni boyfriend peke yake, sio na girlfriend?
Unaweza kukuta girlfriend alikuwa na taarifa, lakini boyfriend alikuwa kule na girlfriend.
Du.
Ila wewe girlfriend ulikuwa una taarifa. Mm.
Yani mtu alikuwepo kule na mpenzi wake kiufupi.
Mm. Na maisha yakaendelea. Tunawapongeza kwa sababu mlikuwa ni sehemu ya watu 10,000 ambao yalikuwa ni matarajio ya watu wa Cheka Tu.
Yeah.
Mm.
Noma sana.
Anyway, niwalete sasa kwenye reality life ya wasanii wa Bongo Movie na Bongo Flava.
Uh-huh.
Tuko na msanii, tuko na Poshi. Poshi sio msanii actually, lakini ni mwanamitandao ambaye amejipatia umaarufu kwa namna ya lifestyle yake, lakini alivyokuwa kwenye penzi na Harmonize umaarufu kuongezeka zaidi.
Yeah. Yeah.
Na hii yote ni kwa sababu ya unajua Harmonize mara ya kwanza alivyokuwa anamportrait nani? Posh.
Mm.
Alionyesha kama ndo mke yani. Si unajua?
Okay. Uh-huh.
I feel like he does that with all his women. Yani Harmonize hajawahi kuwa na mwanamke wake ambaye hajamfanya kama tuisi ndo atakayemuoa. Yani wote anawapaga hiyo treatment.
Kwamba huyu nitamuoa.
Mm.
Anavyoshare mapenzi. Yani uwaga anakufa anaoza kwa kila alokuwa naye. Sasa sijui amekufa mara ngapi so far. Anyway.
Like, which is ni kitu poa.
Si ndo tunatakiwa tu
Kwa sababu kwa mfano sasa hivi mimi nikiwa na girlfriend au Frida ukiwa na boyfriend, inamaanisha yani hata kama hakuna hiyo mipango ambayo mmeizungumzia sasa hivi, lakini unaamini huyu ndo ambaye anakwenda kukuoa au atakuwa wa kwako wa maisha. Au unaweza kuwa na mpenzi kwa huu mwaka tu nakaa naye.
Yani inategemeana, lakini
Kwani malengo ya kudate ni yapi?
sasa hapa mnataka tu mnajua majibu ya haya majibu, lakini mnanitafutia tu maneno lakini
No, hapana.
Unaweza kuwa na experience.
nimechomoka hapo hivi. Lakini wenyewe
No,
Frida unakuwa na experience.
kusema ukweli inawezekana uzoefu wako ni
sasa mimi sina uzoefu, sijawahi kudate na mtu yoyote. I've been single.
Oh yeah?
Yeah, I've never been, sijawahi kuwa na mtu yoyote, yeah.
Oh, that's really nice. Amplify na bahati basi.
Of course.
Mm.
Yani mi kama Tems.
Mm.
Hapana.
Kabisa.
Hello. No, sikiliza. What I wanted to say. Unajua kwenye mahusiano,
Mm.
kama una uhakika
Mm.
kitakachotokea mbele ni kimetokea. Kama una uhakika kwamba huyu ndo mtu ambaye nataka kuja kumuoa, nataka kuja kufanya nani, jiachie unavyoweza.
Mm.
Lakini kama unajua hujamaliza mambo yako, usijiachie unavyoweza.
Mm.
Oh, hiyo ni nzuri.
Sijui umenielewa point yangu hapo.
Mm.
Ehe. So inawezekana kabisa you know kwamba niko na huyu lakini sijamaliza vitu kibao, yani bado na watu, yani bado nikimuona msichana labda, okay, uko na msichana ambaye amebarikiwa labda umbo la kutosha, yani ambao tunayaona ndo posh queen, lakini ukimuona mtu ana kaumbo kama Frida bado unashtuka.
Yeah.
Relax, finish with that and then kuwa kwenye njia kamili ambayo unaitaka. Lakini sio mbaya, namuonaga Harmonize kweli anaoneshaga love kwa kuanzia wote, yani kwa mahusiano ambayo amewahi kuwa nao public.
Mm.
Wolper, si ndio? It felt like he was marrying her.
Mm. Mm.
Kajala, tena Kajala ilikuwa kiboko.
Mm. Sara hadi ndoa hiyo.
Sara alifunga naye ndoa. Yani Harmonize yuko serious kwa kweli kwenye mahusiano yake. Kama jokes tu, lakini kila mmoja anapewa kiwango, yani anaambiwa huyu ataambiwa kwako stock sisiki, sioni, sisemi, mwingine ataambiwa wewe ndo wakongo moyoni milele, lakini vinakatikia katikati. Anyway, waendelee tu.
Zamani watu walikuwa wakitongozana, ukimfuata demu anakuuliza utanioa? Si Ndio, si ndio?
Zamani.
Utanioa?
Hivi ni zamani. Sasa hivi hawaulizi tena.
Nani ana muda?
Eh?
Nani ana huo muda? Kwamba utanioa?
Eh.
Ngumu sana.
Okay.
Hivi mkiendaga mnawaambiaga mimi nitakuoa?
Oh, okay. Ah, no, hapo ahadi za kuoa huwa zinafuata kulingana na penzi linavyonoga. Yaani the more ambavyo unamuona huyo mtu.
Lakini goals za dating ni nini?
Hmm?
Goals za dating.
Sasa si ndio hiyo ndo tunasikia kwamba hapa kuna goals mbalimbali hapa mjini.
Kila mtu ana goals zake.
Inawezekana kuna mtu mwingine anaweza kusema, "Ah, bana, ngoja nijaribu," lakini hajui kama atakuja kumuoa au atakuja kuolewa naye. Yeye anasema tu, "Ah, you know what? Ngoja nijaribu."
Mwingine anakugeuza we rebound, ameachana na mpenzi wake ameumia huko, anasema ngoja nitafute mahali pa kupoza moyo.
Yeah.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini kwenye hilo.
Yaani
Au mwingine anaweza akawa anakuja kwa lengo la hela.
usiende kichwa kichwa kiufupi. Mwingine anataka mkipiga picha mnaonekana vizuri kwa muda fulani, alafu baadaye ataoa mwanamke ambaye anamtaka wa nafsi yake.
Hapa tupige naye picha.
Ambaye atapiga naye picha, atamweka, atamuhifadhi. Na akiwa kwenye conversation na watu anasema mimi wanawake wanajiweka mitandaoni sitaki kuwasikia kabisa. Alikuwa na wewe juzi kati hapo.
Noma.
You see, so be careful, extra careful.
Sana. Sawa, mara ya kwanza niliwaletea ile story ya Posh kugombana na Harmonize, na sababu ilikuwa ni kule walikuwa kwenye sehemu ya starehe, mvulana akammiminia Harmonize kinywaji na nini, so mambo yakawa mengi, si ndio, na ikaleta mtafaruku.
Mhm. Yeah. Yeah.
Baadaye tukaja tukaona wamerudiana, si ndio? Yani wakawa tena pamoja, vitu vikaendelea.
Mhm.
This time Harmonize alivyotoka Canada, tukaona kama vitu vimebadilika.
Mm. Mm.
Ukiingia kwenye Instagram ya Posh huoni tena chochote kuhusu Harmonize. Imebidi nimvutie waya kwa sababu nimesikia mengi, na hii yote ni baada ya kusikia kwamba ametoka wapi? Ametoka Harmonize alivyorudi kutoka Canada, ndo nikasikia hizi story ya kwamba hawako vizuri, wameachana, mambo ya kublokiana huko Instagram na nini.
Okay. Kwa sababu kama hujawahi kubrokiwa huwezi jua.
Umeona? Sasa mitandaoni yakaandikwa mengi. Alivyoandikwa ya kuandikwa, nikasema wenyewe wanaweza wakatupa uthibitisho wa hili.
Yeah.
Ni kweli wameachana na ni nini kinaendelea?
Okay.
Kwa majibu machache kutoka kwa Posh,
Hamna sababu, muda tumeisha.
kipi kimepelekea mpaka mblokiane, mfutiane picha?
Hata sijui, ni wrong story. Mi yani basi tu tumeamua,
Ni hali ya makubaliano ama ilitokea tu mmoja kanuna kachukia kamblock mwenzie kwamba kwa sasa hivi mpeane muda?
tulikubaliana. Tuliamua tu, sijagombana.
Mmeamua. Mmemsikia?
Yeah.
Kwamba ni makubaliano kumbe.
Tuliamua tu.
Na vitu vikifika mwisho vinatakiwa kuwa makubaliano, sio vita.
Lakini amesema hata ajui. Umemsikia hapo sababu. Kwa hiyo sidhani kama makubaliano unakuwa hujui.
Au ni story mchanganyiko.
Kwa sababu hata mara ya kwanza nilivyokuwa nawaza mimi, nilikuwa ninahisi vipi, mbona kama ilitokea likarudi. Nikaa najaribu kutafuta tafuta.
Mm.
Sasa kuna vyanzo ambavyo ni kidogo ninaviamini amini kwa asilimia kadhaa, vikaniletea, vikaniambia kabisa kinachotokea ama kinini kinachoendelea, si ndio?
Mm. Yeah.
Na wanadai ya kwamba kuna mambo ya cheating yanahusishwa. Kwenye mitandao iliandikwa kwamba walikuwa wanamuhisi Harmonize amemcheat. Kwenye mitandao ilivyoandikwa, ikanadaiwa kwamba Harmonize amemcheat nani? Posh, si ndio? Kwa hicho chanzo ambacho nawaambia mimi, kwa namna nilivyofuatilia, wanadai hiyo story haihusiani, ni story nyingine ndo zinahusiana, sababu hapo alihusishwa hadi Sanchoka. Umeona
Yaani kwamba Harmonize ameenda kwa Sanchoka.
Kitu kama hicho.
Harmonize kiboko. Jamani, kama ni kweli. Harmonize top notch.
Umeona, kwa hiyo kanadaiwa hivyo. Sasa ni taarifa ambazo kwa chanzo changu mimi kwa kufuatilia kikaniambia kwamba hazina ukweli. Umeelewa? Hazina uhusiano wa ukweli. So ndio hivyo. Kwa hiyo kuna sababu nyingine ambazo zinahisiwa kuna cheating, lakini wao tu wamefika mahali wameona kama bana, hebu tusinani sana, vitu viishi.
No, mapenzi yanaishaga.
Eh.
Na yakiisha ni mabaya sana.
Inategemea tu. Kuna saa okay, unajua mpaka kitu kiishe means kukua hapa katikati kuna viatua vya kufanya viishe. So kuna saa nyingine inaisha tu, wewe nafsi yako imekataa na wewe imekataa, basi haya kila mtu aende na yake. Ala taiwi mbaya. Yaani fresh tu, yani sikupigii, najikuta sikupigii leo, kesho sikupigii. Alhamdulillah kesho kutwa ndo kabisa nishakusahau.
Sema kutoka kupigiwa mbaya hiyo.
Eh?
Yaani ukikutana nao juu kwa juu, si niliwaambia siku ile.
Hiyo inavurugaga. Yaani ukifanyiwa ukimfanyia mtu, hiyo ni noma.
Sasa kuna saa mnafanyiana wote tu, yani wewe upigi na yeye apigi, inaenda hivyo. Na kati mlikuwa mnaongea kila saa. Unajua ukiwa kwenye mahusiano unatamani umpigie, umwambie kwamba leo siku yangu ilikuwa hivi, sio kwamba unatoa au nini, unamuelezea tu, utatoka zako hapo, utaishia labda utaenda labda kutengeneza kucha, utamani umwambie kwamba babe niko zangu nimeenda kutengeneza kucha, lakini imefika level like hauoni kama kuna haja ya kusema hayo yote. Yeye mwenyewe amepishana na gari lako, ukiwa unaenda zako kutengeneza kucha, hata kuuliza unaenda wapi, yani fresh tu mia mia. Kwa hiyo it's done, it is what it is. Mi napenda sana mahusiano yanayoisha hivyo.
Yana uzuri kwa mbali, lakini unashangaa tu una view tu status za mtu, unamwona na maisha yake na ujibu jisikii kucomment, ujisikii chochote.
Yani hapo anakuwa yuko hapo kwenye koo, yani kama jamani bora. Yani bora. Mi sipendi yale mahusiano ya kuachana kwamba tuachane.
Eh.
Yani tunaambiana we kama tumeachana tuachane bana, yani fresh tu.
Ila kublock unaweza, ulisema siku moja.
Of course mi naweza kublock na mimi ni mtu ambaye naweza kufanya chochote kile ambacho kitanifanya nafsi yangu isikie raha kwenye hiyo moment. Kama nahitaji kukublock nitakublock, kama nahitaji kumpost boyfriend wangu mpya nitampost, kama nahitaji anything that will make me feel good at that time. Yani kwenye huo moment yani nataka kusikia raha.
Eh.
I don't care about you at all.
Kuta ex wako anatikisa kichwa kule anasema da bora vipi pale nilifuataga nini?
Na mimi niko sawa tu, yani vile vile yani.
Sawa, tukiachana na hilo, ndoa ya Pilipili nayo imekuwa na yenyewe ni jambo ambalo lina maswali.
Mm.
Na wakati na hoji hili swali, kwa sababu mara kwanza lilitoaga ufafanuzi, lakini kama ulikuwa hauridhishi, kwa sababu siku zinavyozidi kwenda mambo yameonekana kama hayako sawa kama yalivyo.
Mm.
Nilikuwa naomba sana hekima ya Mungu ili alipokee swali vizuri, ili jibu lake nalo lisitoke vibaya, sababu ni kitu ambacho kama kweli kinavyosemekana kikawa kiko hivyo, ina maana obvious kingemtocha, kingemuumiza, si ndio?
Eh. Mm.
Lakini kama ni kitu ambacho hakiko kweli, ina maana majibu yangekuwa mazuri. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kumuuliza kwenye namna natamani Watanzania wamsikie anasemaje. Kipi kimepelekea yeye mahusiano, ndoa yake haipo vile ambavyo tuliiona mwanzoni? Alivyofunga ndoa tuliona anamposti mke wake, wanapostiana, waliandika kwenye profile zao.
Mm.
Sasa hivi ukiingia kwenye page ya mke wake ukuti kama kaandika kaolewa. Umeelewa? Japo sio kwamba haihalalishi kuwa kaolewa, ila kafuta ni moja ya kitu ambacho kinatupa maswali, si ndio?
Ile ndoa ya Kikristo ndugu yangu.
Mm.
Kutembea pamoja, Pilipili anakaa wiki mbili Dar, wiki mbili Dodoma, na saa nyingine huenda anakaa na spend time nyingi Dodoma. Amemwachia nani mke wake huko Dar?
Nitakuachia kaka kuna pata picha hapo, wewe ndo Pilipili sasa hivi.
Kwa maana nzuri,
Jamani maisha.
kwa maana nzuri, kwa sababu inabidi nimuulize hilo, halijengi wivu, halijengi shauku, na uzuri ameeleza kwamba kumbe zamani alikuwa akivifanya hivyo vitu, lakini sasa hivi havifanyi tena kwa sababu labda wamekuwa na nini.
Mm.
Alikuwa anashikiana simu, sasa hivi washikiani simu.
Yaani walikuwa wanashikiana simu kivipi? Yaani anaingia kwenye simu za mtu mwingine au?
Yeye kukagua ni simu ya mke wake hivi.
Okay. Okay.
Lakini kubwa ni maadui wa mtandaoni wamechangia nafasi kubwa kutokuona kile ambacho tunakiona. Pilipili huyu hapa.
Ya, nafikiri ni maamuzi tu, yani maamuzi kama vile unaona maamuzi ambayo Haji Manara anayo hayo ya Haji Manara anaenda si kwenye msiba, yuko na Zailisa, si kwenye nini, yuko na nani na nani. Na mimi mwanzoni ndio nilionelea hivyo. Kwa baadaye nilionelea tu kwamba bana, nafikiri let put it private. Kwa sababu watu tayari wanajua huyu ni mke wa Pilipili, huyu ni MC Pilipili, basi. Alafu tupate nafasi ya watoto, wake zetu, ndugu zetu pia, tuwasogeze, tuwaweke pembeni, kwa sababu shida iliyotokea ni kwamba maadui wetu ambao tunakuwa nao ni maadui ambao wanataka kukusononesha wewe.
Msikilizeni vizuri maadui sasa, sijui ni akina nani, ila tumsikie.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kukusononesha wewe, anampiga mtu ambaye hahusiki. Yaani anaweza akawa yeye ana shida na wewe Vido, kukuamua nani Vido anamwataki mkeo, kukuamua kukusononesha wewe anamshughulikia labda mtoto wako. Na ndio maana yani mara nyingi sisi nimepanga kwamba kwa watoto, kwa mke, kwa ndugu, whatever, mara moja moja tu napata nafasi kuwaonyesha, basi nitawaonyesha. Lakini as long as mtu anakuwa anawajua, na mimi ndio maana mtu akiniambia hivi, yeye mkeo yuko wapi sasa? Huyo hapo Insta. Mtu anasema mbona umposti? Mbona umposti wewe?
Au nenda kwenye page yake inaita screenshot uposti, mbona ni rahisi? Kwa sababu picha ile unayoipenda mimi iposti, wewe iweke kwako. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo tu, lakini haina
Kwa hiyo sababu kubwa ni zile attacking za mtandao, labda mtu anakukasirikia Pilipili, lakini kwenye kuataki anaona mtumie mkeo ama familia yako, ndio imepelekea nyinyi kupunguza kupostiana mitandaoni.
Yeah. Yes. Yaani hiyo mimi ndio kwa ukubwa. Yaani ndio kwa ukubwa ambao tusema bwana sasa hivi bwana mimi nafikiri haina haja. So watu wanajua, yani watu wanajua. Kwa hiyo na hapa ndio kupost sana ni kama unawakoga watu au unaonyesha kama wengine hawana nanili au nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusema basi sawa, basi this time tumwache tu Pilipili aende mwenyewe kama watu walivyompokea.
Sawa sawa, hongera sana kaka. Lakini amani ipo, kila kitu kiko sawa, kuwaweka sawa Tanzania.
Yeah. Kabisa, peace kabisa, yani fresh, top of the top, hatari kabisa, noma balaa. Sema tu currently mimi ni Dodoma na kwa hiyo shughuli zangu. Unajua huku pia mimi nina biashara pia, sababu hapa katikati nilifungua pia biashara kidogo na nini.
Huko kwenye biashara, huko kwenye Dodoma huko. Ukaendelea kunipa maswali. Unaenda Dodoma wiki 2 kweli?
Mi nimefurahi kwamba kumbe bado wapo.
Kwa mujibu wake.
Kwamba yani mtu asiende Dodoma wiki 2.
Sijakataa, kuna watu wanasafiri kazi zao. Mbona mimi kwenda kazi nasafiri hata miezi miwili. Kwani unaniambia nisioe?
Sasa si unaweza, mbona vitu vya kawaida? Yaani au kwao ndio umeona imekuwa shida. Roma yuko miaka 5. Mcheza watu kubabeki. So poa.
Na kuna watu mbona ni kawaida tu watu wanaoana, kuna watu mtu ukuta baba anafanya kazi Mbeya, mama yuko Dar.
Kwa nini wanasemaga
Au mke yuko Morogoro, mwanaume yuko Dodoma.
Wanasemaga distance relationship haziwezi kuwa. Kwa nini ndoa inaweza?
Distance mbona zinafanya kazi?
Zipo kibao tu.
Mahusiano ya mbali,
Yes.
Yeah.
lakini yameonekana na ulakini mwingi, hasa mmoja akiwa Dar.
Of course, lakini pia tofauti ya ndoa na mahusiano ya kawaida, commitment ambayo unakuwapo nao kwenye huyu ni mke wangu na commitment ya huyu ni boyfriend wangu ni tofauti.
Kwa sababu ya familia watatuonaje?
Sio tu familia watatuonaje, nyinyi tu wenyewe unajua kuamua kwamba leo hii jamani, maisha yangu mimi nilivyo, tabia zangu, vitu vyangu, naolewa na huyu mtu au naoana na huyu mtu, it's a big deal. So vitu vidogo kama long distance havitaki kuwachanisha kwa kweli, labda kuwa kuna vitu vingine extra.
Sasa ndo yani kusha kuna long distances ndo vingine vinazalika.
Lakini sasa hapo tayari ndo mtu na mke wake.
Upweke.
Alafu mimi kwa mtizamo wangu, mtizamo wangu, mtuendelee. Huu mtizamo wangu ungekuwa shida kidogo.
No, no, hapana.
Hauna neno.
Hatuwezi kuendelea, hatuwezi kuendelea.
Nimeona kiukweli ungekuwa shida kidogo.
Sisi ndo tunautaka huo.
Mimi napenda mahusiano ya hivyo kwa sababu yani kwa sababu najijua.
Ya mbali mbali.
Kwa hiyo Frida, mumeo akae Arusha ukae Dar.
Yani I'm very okay with that.
Mimi Frida kwa sababu Frida mimi namjua, namuelewa anachokisema.
Kweli. Yani
Namuelewa.
Kwamba kuna muda tunaweza kupata kisirani ukisikia mtu kalala nyuma kichwa chako anakoroma.
Mungu.
Frida Amani, ile dawa ya kupigia dawa ya meno kama anaitumia yeye iko chumbani. Alafu wewe ukaja ukaminya vibaya. Labda yeye anaminya kuanzia huku chini kistaarabu, anaenda nayo mpaka ifike juu. Alafu wewe unakuja unaminya tu hapa katikati dwa. Yani ni kitu ambacho kina
Kosa.
Kinanisumbua. Of course siku ya kwanza nitakuvumilia. Tukifika kwenye ndoa kwa kweli nitakuwa nakwambia, yani sitokuacha, itanitesa. So mimi I prefer long distance. Yani tupendane kwa muda fulani, sijui labda sija experience haya hivyo.
Ni mwepesi ku lose interest.
Sitaki kuisema hiyo kabisa, lakini ni mtu ambaye nina uwezo wa, yani nimejitokea kujipenda sana mwenyewe kiwango kwamba mtu mwingine ukiingia unakuwa shughuli nyingine. Umeelewa?
Yaani hilo jukumu ulitaki.
So silitaki, lazima tu kibinadamu, lazima nitali experience kwenye maisha yangu. Na ni obvious kwa sababu mimi naamini Mungu, naamini dini imeniambia natakiwa niolewe. Ko it will happen, but he will go through a lot. But it will happen.
Ajiandae kisaikolojia.
Ajiandae tu.
Wewe ni mtu ambaye pia unaweza ukakereka. Let's say huwa ukikaa kwenye masofa Ukiwa unanyanyuka unatoka unaenda kazini ama unaenda kwenye nini, utakesha umelinyoosha lile sofa na kutandika vitu vizuri. So mtu akienda against na hiyo inakukera pia.
Sasa nyumbani wakina Kevi wamenipa kwamba kuna kitu wameniambia ninacho. Mimi nimekikataa, sina hiyo shida. Hivi according to yeye ninayo. Mimi ni mtu ambaye naangalia movie hadi saa 9 sometimes hadi saa 10 usiku, na kabla sijaenda kulala, unajua ile mtu umeangalia movie umemaliza pale unanyanyuka rrr, unaenda kitandani. I don't do that. Mimi nitatengeneza kochi vizuri, nitapanga mito, kama ni nini nitapeleka, yani nitaondoka nikiwa nimehakikisha ni pamenyooka. Kwa hata viatu vinavyokuwa, yani sio mtu wa kupenda kwamba nimeweka kitu fulani sehemu fulani, remote umetupa, yani utanikera.
Unakuja remote unaitafuta uione.
Remote kuna kibox chake maalum cha kuweka, unatumbukiza unaacha kwanza.
Sasa mimi sina kibox, lakini yani kuna sehemu ikogo pale tu. Yani na kila mtu ambaye amewahi kukaa Kongo anajua remote ya Frida ikogo pale. Sasa ukiitoa pale, akili yangu inaniambia hivi, kwa nini sasa huyu ametoa pale? Naanza kuwaza vibaya. Yani kwamba hivi hanielewi au nifanye nini? So it will be a struggle kidogo.
Kama namuona hivi shemeji yetu.
Hamna hata vitu nitampata wa kufanana naye.
Kwa kweli.
Atakuja tu ambaye ni right. But kibinadamu unajua, okay, mimi labda naweza kaa na hiyo shida, lakini kuna mtu mwingine ana shida zingine ambazo ni extra. Sijui una
Anakuelewa. Mi hata dada, ukimwachia dada labda nyumba amesafisha, akahamisha funguo unapoikaga labda chumbani akaweka sehemu nyingine, nikija natafuta kwa hasira sana. Afu baadaye inabidi nimuelewe sasa kumbe dada labda alikuwa na feature zaidi ya kisi pale akiweka.
Of course.
Sasa ni dada.
Unaona sasa?
Sawa, kumalizia Pilipili, kwenye kumchimba chimba haya mengine sasa ambao anadai yeye ameacha, kwa sababu anasema ukimkagua sana, ukivitafuta sana utavipata. Kwa hiyo mwenyewe anakiri ya kwamba angeweza kuendelea kuvifanya vitu angevipata, au alikutana navyo kwa akaona aache. Kwa licha kuwa kule distance ya mbali, kwa nini hajataka kumshirikisha mke wake labda hizo biashara ambazo zina, kwa sababu sasa anafanya biashara. Hizo biashara kwa nini hajamshirikisha mkewe huko Dodoma, labda mkewe naye anasimamia, kwa wanaenda wote, labda wanakuwa pamoja. Mbona ziko familia za hivyo? Kwa majibu ya Pilipili ni haya.
Kuna umri fulani ambao nimefikia currently, tofauti na zamani ule ambao naweza nikanunua BMW nikakiposti nikaongelea. Lakini sasa hivi niliona hiyo sasa haina haja. Hata kama unafungua biashara kujaribu tutakapofikia ule muda sasa kutangaza vizuri, tutaanza kusimamia. Sasa hivi tubidi tufanye sasa kitu kingine pia ambao viendane sasa na brand na kuendesha. Kwa hiyo huku ni sehemu nyingine ambayo Dodoma tumewekeza. Yaani Dodoma ni sehemu ambayo nimewekeza. Kwa maana mara nyingi nakuja huku na mara nyingi nitakuja huku.
Sawa.
Yaani kuna sehemu kubwa ya maisha yangu ya
Na hizo biashara hujatamani mama ndo awe anasimamia, au naye kuna vitu vingine ambavyo anavifanya vinamweka busy?
Yeye sasa vitu anavyofanya vinahitaji Dar es Salaam. Vinahitaji Dar es Salaam. Maana yeye mara nyingi anakuwa brand ambassador kwenye maduka kama vile yule Queen Masanja anavyofanya.
Okay, hakuonee wivu ukienda Dodoma ukakaa muda mrefu?
Piga picha. Hamna kitu, shughuli hizi. Unajua kila mtu kwenye maisha, yani kunakuwa kuna namna. Na ndio maana hata mwanzoni mimi nilijaribu kwamba kwa sababu nimeoa, nafikiri niwe nyumbani kama labda wafanyakazi wa benki au wafanyakazi wa posta, lakini baadaye nikuja kuona, unajua yani Mungu anakuwa anakuumba wewe, riziki yako anaiweka miguuni. Mimi mfano mimi sio MC wa Dar es Salaam. Siwezi kuwa MC wa Dar es Salaam. Sijawahi kuwa MC wa Dar es Salaam. Umeona? Ndio maana nilipojaribu kuwa MC wa Dar es Salaam nilishindwa. Umeona? Mimi ni MC wa taifa. Sasa mimi yani twende sawa, ndio hivyo. Nikipata mke anasema inabidi ukae nyumbani, inabidi nikuone nyumbani, hatutoboa. Ndio maana sasa mtu apate aende aone hivyo. Lakini hata mimi mwenyewe unajua nilivyoingia kwenye ndoa zile za mwanzo mwanzo nini ile, inabidi ukae bwana, huyu mtoto mkali bwana, nikiondoka huku bwana watu wanaweza kujiongeza si. Lakini baadaye niliona unaingilia flow ya Mungu ya kubariki unapotengeneza misingi yako. Yaani ni bora tengeneza mazingira ambayo yeye atafanya na wewe utafanya. Basi na kwa utu uzima ambao tumeshafikia, tunamwamini tu mtu. Yeye ule umri wadhaniwa kuangalia na nilie simu, message nini. Mimi ndio naona hiyo ni kama unaitafuta pressure. Unaona? Yaani habari mbaya, yani kila mtu ana mabaya yake, ukiyatafuta utayapata.
Kwa kifupi hamshikiani simu.
Na ukiyatafuta kwa tulishaondoka muda mrefu.
Huko tushaondoka muda mrefu.
Hakuna mambo ya kuondoka muda.
Naelewa kwa binadamu kuna ukuaji, kuna kubadilika kifikra, kimtazamo na kimawazo pia. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo kwenye mapenzi vikiwa vinaondoka na vilikuwepo mwanzoni vinaweza vikamfanya mtu mwingine akajisikia tofauti.
Asante.
Kwa mfano, Vitu vingine ni vidogo tu lakini ni vikubwa, vina impact kubwa.
Sana.
Kwa mfano Frida, nikikuoa wewe ukiandika pale kwenye profile picture Millard Ayo's wife. Ushanielewa? Pengine inaweza kanipa raha sana kuona kama unajivunia kuwa mke wangu mimi.
Of course.
Lakini baada ya muda ukiondoa ile itanifanya nijisikie vibaya.
Na kuelewa, lakini inategemeana na ile kuandika
Millard Ayo's wife.
Millard Ayo's wife ilikuwa na impact gani baada ya mi kuandika vile. Unaweza kukuta nilivyoandika vile ndo labda watu wakaanza kuingilia sana mahusiano yetu, wanasema yani
Sasa ukibadilisha ndio ibadilisha kwamba hatuko wote.
no, nikibadilisha nikifuta pale napunguza kidogo makelele. Kwa mfano nani aliwahi kusema nikiwa pili, alikuwa anamposti yule alikuwa mpenzi wake, alikuwa hajamuoa, si ndio? Ehe, Mama Zuri alikuwa anampost, lakini anasema baadaye aliacha kumpost kwa sababu alikuwa akimposti ma comment yanavyokuwa, yani kama ndo kama anawakumbusha watu, unajua mimi niko na huyu binti basi ndo watu wanakuja wanaingilia wanafanya nini.
Yeah.
So sometimes mahater tu, mtu akiona umeandika zako pale mke wa fulani anaona huyu naye ndo ana mke, kwa sababu tu yeye hajaolewa, yani hapo kwenye akili zake.
Basi ni bora usingeandika kabisa au usiposti kabisa.
Sasa kwenye hiyo moment, unajua kwenye heat of the moment of love you can do anything. Unaweza ukafanya chochote, na ndio maana kwenye mahusiano inaweza kuta kati mmeanza hapo nani yule anaitwa Sadaka mnaweza kuta kati mmeanza kwenye mahusiano mlikuwa mnapigiana simu kila saa. Unakasirika nisipokuambia baby naingia kuoga au si nini. Yani wewe umeenda tu kuoga hujaniambia, mko mna mind. Lakini as you go vile vitu vinapungua. Haimaanishi yale mapenzi hayapo, lakini tu ni kuna baadhi ya vitu mnazoeana na vinaisha. Ulikuwa unataka mle naye.
Hakuna mazoea kwenye mapenzi. Yaani mkishaweka mazoea, yaani mkia-apply sasa na mkayachukulia ni mazoea, ni mbaya.
Mazoea yapo. Sasa
Raha kwenye mahusiano muonane wapi kila siku.
hata
Kama ulianza kumuita mtu darling siku ya kwanza, endelea kumuita darling mpaka mwisho.
sasa itachoka, majina yanabadilika. Kuna watu wanaitwa my everything, so umeniita tu darling. Yani jamani, tokea naanza ni darling, hujafikia level my everything, inachosha.
Humo humo, yani mpaka ufike mume wangu ama mke wangu. Lakini sio kubadilisha kwanza kumuita mtu jina lake. Unaweza kumuita darling unafika Frida ama Oya au wewe.
Mimi nadhani mahusiano, kila mtu ana aina yake ya mahusiano yake, na kila mtu ana a way ambayo anaweza akafeel kuhusiana na mahusiano. Usiige mahusiano ya watu, usitake kwamba mahusiano kwa sababu Millard akiwa na mpenzi wake wanalishana chakula na nini, na wewe umeenda na mke wako unajua ni gangster, ni Frida ambayo unaweza kumlisha, nitakushangaa. Yaani balance, ishi kwenye kiwango ambacho wote mnaweza mka.
Lakini energy ambayo inakuwepo siku ya kwanza kukutana iendelee. Mfano na kitu
It can never be like that video, kwa sababu inawezekana siku ya kwanza mlivyokutana ulimpenda tu, ulimwangalia mkapendana kawaida, baadaye ukaja ukampenda extra, yani ukasema yani kwenye level amko level moja, yani
yani unajua kwa nini nasema hivyo? Point yangu ni ile hivi. Kama mnaanza kwenye energy ambayo unajua kuna lile penzi sio kuna mapenzi mengi mwanzoni yanakuwa matamu sana. Simu nyingi, vitu vingi. Ndio pale mtu anafikaga anataka kuposti chochote mtandaoni, mwingine akuposti, mwingine aoneshe yuko kwenye penzi, mwingine hadi akuchore tattoo, si ndio? Sasa pale mkiweza kujizuia kwa mawazo ya kwamba tukifika mbele isiwe majuto, basi plain hivyo hivyo mpendane kwenye hiyo piki yenu nzuri pasipo kuonyesha watu. Sio huku mmetuonesha kesho kutwa mmekuja umetoa eti mimi nataka nirudi normal, nimeona hivi na kwa sababu ushatuonesha unapendana. Ukitoa ina maana umpendi. Ndio tafsiri iliyoko.
Mi hapo naweza nikasema kitu kimoja. Mimi kama nilikuwa naposti mpenzi wangu sana na baadaye nikaamua nisimposti, sawa, lakini upendo wangu kwake uko pale pale, somehow inaweza ikaeleweka, haina shida, japokuwa hadhira, yani wale watazamaji hawatoelewa.
Hatuwezi kuelewa kwa sababu mwanzo ulikuwa unapost kwa ajili yetu sisi.
Lakini inawezekana kabisa mimi kuacha kumposti sasa hivi ni makubaliano baina yangu mimi na yeye. Baada ya kuona labda hate ni kubwa, watu wanamchukia, wanamtukana, naona sasa kwa nini mpenzi wangu watu wamtukane, basi siendelee kumpost. Hiyo inawezekana na mimi sina shida nayo. Shida ni pale ambapo mapenzi yanapungua binafsi kwa binafsi, yani baina ya mtu na mtu. Umeshanielewa? Yani kwa mfano kama ulikuwa umemsave mpenzi wako labda darling au my everything, alafu baadaye unaanza kumsave Amina.
Hapo kweli amepungua.
Au kingine eti anakuambia mlivyoanza mlikuwa mnaweza kushikiana simu. Si fresh kwa sababu ni hadi wanandoa. Yaani simu ikaita ukachukua ukampelekea. Eti imefika mbele eti mnaanza kusema ule ni utoto, sasa hivi hakuna kushikiana simu. Ndani ya ndoa. Sijui labda wanaweza kuja kunisaisha.
Hivi kweli hiyo ipogo hiyo kweli?
Mimi
Si ndo kama Pilipili kasema kwamba amefika mahali ukivitafuta utavikuta. Mke wangu nimekuoa.
Sishiki kukagua, yani sijachukua simu kukagua. Lakini bahati mbaya nilikuwa na shida na kitu au nataka kumpigia labda Millard nimpe excuse of sin, ndio? Yani mke wangu na anajua nimeoa. Nachukua simu yako unakataa.
Hiyo kukataa sasa ni shida.
Au
Yeah.
Kukataa.
achana tu hivyo, yani kunipa simu yako ni issue au mimi kutokujua password. Sawa, sikagui, narudia tena, sipaswi kukagua au wewe upaswi kuja kukaa unakagua. Lakini nimechukua simu yako na kuto kubadilisha password. Eti sasa hivi kushikiana simu hapana.
Me, I think mkisha kuwa kwenye ndoa, kwa sababu ni mwili mmoja, simu shouldn't be a big deal. Yani eti kwa nini msishikiane simu? Sasa he?
Kipi kwa sababu vitu vingi ambavyo tutavifanya,
Mimi nitaishika, nitaingia kwenye sehemu ya kutuma hela benki. Utakoma. We unalo.
kama kuna jambo la kimaendeleo na mali litanihusu mimi na wewe, ni la kifamilia, sisi ni wanandoa. Kama kuna jambo la kikazi hata kama linakuhusu wewe 100%, lakini mimi kama familia kulijua sio issue. Umeelewa? Kama yani, kwa sababu hutokuwa na issue binafsi kubwa nzito ambayo haitokuhusu, haitonihusu kama mumeo ama haitomuhusu yule kama mkeo, si ndio? So hakuna haja ile kuficha.
No, lakini naisigi watu wengi wanaamuaga kutokushika simu za watu kwa ajili ya kujiprotect nafsi zao wenyewe. It's not well usione kitu gani. Umeelewa hiyo point kwamba mimi sishiki simu yako kwa sababu inaweza ikatokea situation kazini, labda unafanya kazi na mtu au watu wanakutaka au nini.
Sijakataa. Yaani mimi ninachokataa hata mimi
Ukiona mwanamke wako anatakwa, mtu anamtaka wewe, are you going to be okay with that?
ni mwanamke kutongozwa ni sunna.
Hapa video niache kidogo. Lazima utamind. Yani in your head you might think like why huyu mwanaume
Nitamind kumuona yeye anamuentertain mwanaume anayemtaka.
No, sasa mtu anaweza hata asimu entertain. Yani okay, kwa mfano labda ametongozwa muda mrefu siku hiyo sasa, yani amekuwa kila akimtongoza yule jamaa anafuta, anamwambia sikutaki sikutaki, matakataka wengine anaandika tu I love you baby. Haya, wewe umekutana nayo.
Kwa nini wewe umeolewa uandike I love you baby?
Si ndo ameandikiwa, umekuta ameandikiwa I love you baby. In your head you won't notice kwamba huyu mwanamke amekuwa akimkataa mwanaume kwa muda mrefu, hutoelewa.
Alafu mwanamke wako akijiheshimu tu na akiwa yani wewe akiwa kuna mazingira akikuwekea na ile simu, hata kuna vitu kivikuta huwezi kumind. Sasa hata utakuwa unauliza.
Video bana, ngoja kidogo video uoe. Hebu toka.
No, mimi naweza nikamuelewa MC Pilipili kwa engo fulani.
Ya haya.
Amesema kwa mfano hapo MC Pilipili kwamba zamani alikuwa akinunua BMW, anaposti watu waone, lakini katika process za ukuaji wa binadamu amepevuka, amekuwa kiakili, anaona you know what?
Yeah.
Mimi sio tena mtu wa kuposti BMW au nikinunua IST au nikinunua gari nyingine yoyote. You know, mimi sasa hivi labda step yangu sasa hivi ni kufanya ma project kimya kimya. Inaeleweka kibinadamu kwa sababu tunabadilika kimtazamo. Hata mimi akili yangu ambayo nilikuwa nayo 10 years ago au miaka 15 iliyopita sio ambayo ninayo leo hii.
Kabisa.
So,
Umeona? Kwa hiyo inaeleweka. Mimi ambacho tuna issue nacho ni wapenzi kubadilika. Yaani kama alikuwa zamani anakuita love au darling au nani, afu sasa hivi akaanza kukusave baba Ana. You know, I mean, inaweza ka sound vibaya. Labda alikuwa amekusave jina lako tu kwenye simu, ameweka na kopa jekundu pale.
Alafu sasa hivi kalitoa.
Sasa hivi kalitoa.
Eti watu
Lile kopa alipo lile.
Lile kopa alipo.
tena kuna mtu anaweza akaweka hata jeusi.
Hiyo inaweza kawa sio poa. Au zamani alikuwa akikuandikia message labda anaanza na morning darling, morning mke wangu, unaendeleaje mke wangu? Lakini sasa hivi anasema uko wapi? Hivyo tu. Imeisha.
Iwe kwa hata nyumbani baba kuna siku akikuita mwanangu na kuna siku akikuita jina lake. Unaona kabisa kuna tofauti.
Kuna tofauti. Sasa kama of course kama mtu alikuwa anamposti mpenzi wake na sasa hivi amposti tena, lakini penzi liko pale pale, upendo uko pale, it's okay.
Then it's all good.
Kwa sababu inawezekana siku hizi mitandao inatengeneza vitu vingi sana.
True.
Picha zako unaweza kuzikuta picha zako zinatumiwa na mtu mwingine kwenye page nyingine, au akaandika tu mtu mwingine ikiwa namna yote ile. So unaamua kwa nini umpe hiyo nafasi. You know? Lakini kama kuna mabadiliko mengine ndio inakuwa noma. Sema tu hiyo kwa mfano hata hizo kwa mfano nyingine unaona kama hata zile profile kubadilisha inaweza kuonekana ni kitu kadogo, lakini kwenye mapenzi inakupa doubts kwamba hata mapenzi
Sawa. Kwenye ndoa, yani tuseme tu mapenzi ndoa.
Mi kwa ushauri, msio mnaandikishana huko juu kwenye nanili kwamba mko kwenye mahusiano kwenye nini, yani pendaneni wenyewe kwa wenyewe. Unless imekulazimu kwamba umeolewa na mtu sasa hivi anaitwa Bakome, kwa hiyo inabidi Fida Amani Bakome ili niweke pale to prove the point, lakini hivi hivi I don't think it's necessary.
Kwa kifupi ni kwamba huwa wataalamu wanashauri kwamba kwenye mapenzi mnavyoanza, yani ukiweza kujitahidi set standard ya vitu vyako ambavyo unajua utaenda navyo mpaka mwisho.
Utaenda navyo mpaka mwisho. Sure.
Kama ulikuwa hujazoea kushika simu bana, simu zetu tusishikiane. Kwa mimi simu yangu inawezekana si cheat, lakini na mambo ambayo mimi sitaki mtu mwingine ayaone.
Safi kabisa.
Ushanielewa? Basi tusishikiane simu, tusishikiane simu. Pale pale mwanzoni.
Ndio mkishafika kwenye ndoa lazima tu mtashikiana simu. Mstari mwili mmoja una mambo gani?
Hapana.
Yaani kwamba
Sasa kuna vitu vingine naweza kawa nafanya lakini sio kwa ubaya, lakini nataka iwe surprise kwako. Sitaki ujue. Okay, labda naweza kawa natukana na bosi wangu kwenye message huko. Sitaki uone.
Kweli lakini kweli.
Itanifanya mimi nijisikie vibaya.
Lakini unaamini kwamba ndani ndo kunatakiwa kuko na faraja kubwa. So kama kuna changamoto una face ama kuna vitu vizuri una viface, yule mtu wako wa karibu ambaye ndo unalala naye kila siku anatakiwa awe anavijua kwa asilimia kubwa.
Lakini sio unatukana na bosi, hapana, hiyo usiseme.
Lakini sio kila kitu.
Sawa, mfano anajua changamoto za kazini kwako, bosi wako ni mkali, ni mkorofi.
Sio kila kitu.
Kuna siku anaweza kuona baba leo mbona umerudi hivi? Kumbe ni bosi. Unaweza unamwambia ni bosi. Anaelewa.
No.
Kwa hata akija kukutana nao sidhani kama atashtuka.
No, kuna vitu vingine tu kawaida. Viko vingi. Kuna vitu vingine kawaida. Kwa mfano kama mimi mwanaume, naweza ni baba wa familia, kiongozi wa familia. Kuna vitu fulani ambavyo vinaweza vikawa sitaki vifike kwenye familia yangu. Mtoto wangu avijue wala mke wangu avijue. Kwa sababu vinaweza vikaleta picha nyingine ambayo sio nzuri. Labda vitaninyong'onyeza zaidi. Kwa mfano mimi nadaiwa labda. Na mdeni wangu kwa anadai kwa kwenye WhatsApp kanijazia message 100, matusi yote. Ushanielewa eh? Au hata the way ambavyo anaongea na mimi no, mimi naweza nikawa, unajua mababa walivyo, na ndio maana wanasemaga wanaume wanatangulia kufa.
Lakini kwa mke it's okay.
Kwa sababu wanajazaga vitu vyao kwenye vifua sana.
Kweli kabisa.
Hawataki kupeleka kwa watu wengine. Inawezekana mimi nikawa nateseka na kazi yangu au nateseka na hela kinoma noma, lakini sitaki mke wangu ajue kwa sababu sitaki apate stress. Kwa jinsi ambavyo nampenda, kwa jinsi ambavyo namprotect au mpenzi wangu, sitaki hizo shida zangu mimi zimfikie yeye. Kwa nia njema tu.
Sasa unaweza kwa msaada unaweza kukuta situation kama hiyo, ukamuonesha mke wako, mbona huyo anavyo nitukana hapa, unamuonesha ile message. Mke wako sio kwamba atakuvunjia heshima au nini, anaweza akaangalia akaona kofia ya yule jamaa kwenye profile mwenyewe na likichwa hivi amekuchekesha.
Sasa shida sio kwa mke wangu pia kunivunjia, kunidharau baada ya kuona ile. Shida ni mimi wanaume wangu.
Sasa hapo ndo
Unaweza utakuwa umepungua kiwango.
Yaani kwamba nitaona kama you know what, yani sasa yani mpaka hivi vitu vingine wife anajua kwamba mimi nimedhalilishwa, nimetukanwa juzi au nimefatwa. Ushanielewa? Vitu vingine ningependa kwa nia njema vibaki kwangu ni deal navyo mimi mwenyewe. Kwa nia njema.
hiyo.
Kwa point yake naweza nikaelewa hivi, sometimes hata wewe ukiona mwanamke wako labda anafanya kazi, bosi wake kuna miosho huwa anamleteaga, lakini yeye sio kwamba anaipenda au ana entertain, lakini kwa sababu ni bosi wake kuna mazingira anatengeneza, anafanya kazi na bosi haambuli chochote. Ila wewe kama mwanaume sasa inaweza ukaona hii miosho, unaweza ukakasirika, ukapanic, ukataka kumwachisha kazi, unaweza ukatumia hasira fulani ambazo yeye mke wako kwa busara zake anajaribu kwenda naye sawa ili tu afikishe lengo lake, kazi yake iende, maisha yaende, huku nyumbani mambo yaende. Lakini kwa sababu mwanaume wote wapenda, hiyo ndo sababu labda inaweza ika make sense.
Msishikiane simu jamani, achane na simu.
Ikibidi.
Sasa hivi umekubali.
Achane na simu. Nilikuwa sina shida nao lakini achane na simu.
Sawa, mimi naomba kama mtaniruhusu kesho nitaendelea na pati nyingine Pilipili kuhusu kanisa lake. Kwa nini kanisa, huduma ya kanisa ilisimama? Okay. Leo nisiwachanganye watu. Tuishi humo.
Sema kwa kumbukumbu tu, Pilipili alitikisa internet na mapenzi yake.
Kabisa.
Mara ya kwanza hata kabla hajaoa aliendaga akalia pale wakati anamvisha pete ya uchumba.
Akapiga magoti.
Alipiga magoti, alilia sana siku zile, ni kama alikuwa haamini. Lakini pia hata alivyokuja kufanya interview na yeye pia alisema you know what, sijui Frida. Kama unacheka usicheke kwa sauti Frida, kwa nini unajibana? No, lakini ni upendo.
Kama alikuwa haamini.
Ni upendo.
Ni mbaya sana. Haya.
Ni upendo tu. Sisi ni binadamu, tunatofautiana kwenye namna ya kuwasilisha hisia zetu. Kuna mtu mwingine akilia sio udhaifu, analia kwa furaha. Kwa hiyo inaeleweka. Kwani Frida mwanaume akikulilia kama hajaamini anakuvisha pete? Yaani siku hiyo ndo utacheka hiyo siku ya nani? Si ya send off.
Ile engagement.
Mimi sipendi bana, mimi sipendi kabisa.
Au engagement.
Wewe twende tukalie zetu chumbani, mimi amoke usiniaibishe mbele za watu. Sitaki.
Eti usiniaibishe mbele za watu.